الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na kutabaruku na tafsiri ya Qur'an, tukiwa bado tumo ndani ya sura An-Nisaa aya za mwisho mwisho. Jana tulisimama katika aya isemayo rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Tulisimama aya ya 166 Suratul Nisa, aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza na kuthibitisha utume wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kama Mayahudi na Manasara watakataa kwamba Sayyidina Muhammad si mtume wa Allah. Allah anasema rusulan mubashirina wa mundhirin. Anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hao tuliowaorodhesha nyuma, kuanzia pale wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dauda zabura. Allah anasema rusulan, hao ni mitume, mubashirina wa mundhirin, ayubashiruna bil jannati man ataa wa yundhiruna bin nari man asa.
Pepo wale wenye kumtii Allah azza wa jalla na kuwatahadharisha na moto wale wenye kwenda kinyume na maelekezo waliokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana ya rusulan mubashirina wa mundhirin. Lengo la kuletwa mitume li alla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili isipatikane kwa watu dhidi ya Allah azza wa jalla hoja kwamba hawakuletwa mitume, ndiyo maana tulikuwa katika shirki, tulikuwa kwenye kufuri, tulikuwa kwenye maasi. Baada rusul, baada ya kuletwa mitume. Wa kana Allahu azizan hakima, na amekuwa Allah azza wa jalla ni mshindi katika kushinda maadui zake, ni mshindi katika ufalme wake na mamlaka yake, na Allah ni mwenye hikma katika yale anayoyafanya. Allah azza wa jalla akaendelea kusema, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilaika. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba wewe ni mtume wake hata kama hawakushuhudilia hao Mayahudi kuhusu utume wako. Lakini Allah, isipokuwa Allah azza wa jalla, yashhad, anathibitisha bima anzala ilaika, kwa kile alichokiteremsha juu yako, ambayo ni Qur'an na utume. Anzalahu biilmi, ameuteremsha utume na Qur'ani kwa ilmi yake maalum. Wal malaikatu yashhadun, na malaika nao wanashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wakafa billahi shahida, na yatosha ushahidi wa Allah kuwa ndio wenye kuvunja hoja za wale wanaokupinga. Tulisimama hapo jana, leo tunaanza aya ya 168. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah qad dhallu dhalalan ba'ida. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu wasiingie katika dini ya Allah. Hapa kuna makosa mawili. Kosa la kwanza, wao wenyewe wamekufuru. Kosa la pili, kuwazuia watu wasiingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo kuna kufurun ma'al maasi, kuna kukufuru na pia hapo hapo kuna kuasi. Kufuru ni ile wao kukataa kuingia katika Uislamu. Maasi ni ile kuwashawishi watu wengine wasimkubali Allah azza wa jalla. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu wengine kutoingia katika dini ya Allah. Allah anasema qad dhallu, hakika hao wamepotea. Qad dhallu, hakusema tu wasaddu an sabilillahi dhallu, qad, kwa kuthibitisha na kutia msisitizo kwamba hakika hao wamepotea, kwa sababu wao wenyewe hawakuwa tayari kuingia katika Uislamu na bado wakawashawishi na watu wengine. Huo ni upoteaji mkubwa sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatumia qad tufidu tahqiq, Hakika hao wamepotea dalalan ba'ida, upoteaji ulio wa mbali kabisa. Imam akifasiri aya hiyo anasema rahimahullah, innal ladhina kafaru ay kafaru bi anfusihim, wamekufuru wao wenyewe. Ndio innal ladhina kafaru ay kafaru bi anfusihim, wamekufuru wao wenyewe. Wa mana'u nnasa, na wakawazuia watu wengine, ani dukhuli fi dinillah, kutoingia katika dini ya Allah. Hao qad dhallu an tariqi rashadi, wamepotea hao na kuiacha njia ya uongofu, dalalan ba'ida, upoteaji ulio wa mbali. Kwa nini wamepotea upoteaji wa mbali? Liannahum, kwa sababu wao jama'u baina dhalali wal idlal, wamekusanya kati ya wao wenyewe kupotea na kuwapoteza watu wengine. Wao wenyewe wamekufuru na wakati huo huo wakawazuia na watu wengine kutoingia katika dini ya Allah. Na ndio maana Imamu akasema liannahum, kwa sababu wao jama'u baina dhalali wal idlal, wamekusanya kati ya kupotea na kupoteza. Fadalaluhum fi aqsa alghayat, kwa sura hiyo fadalaluhum, upoteaji wao, fi aqsa alghayat, upo katika upeo wa mbali sana. Hiyo ndio maana ya kusema innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, hakika wale ambao waliokufuru na wakawazuia watu wengine kutoingia katika dini ya Allah, qad dhallu dalalan ba'ida, hao wamepotea upoteaji wa mbali kabisa na njia ya kuwafikisha peponi. Allah anaendelea kusema innal ladhina kafaru wa dhalamu, hakika wale ambao waliokufuru na wakazidhulumu nafsi zao. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, wa dhalamu, na wakadhulumu, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah hatokuwa mwenye kuwasamehe. Lan, hiyo lam yakun bi maana ya lan qattu, Allah hatokuwa mwenye kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, na hatowaongoza katika njia ya kwenda peponi. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, wa dhalamu, na wakafanya dhulma. Al-Imam Zamakhshari rahmatullahi alayhi anasema ay jama'u baina al-kufri wal ma'asi, hawa wamekusanya vitu viwili, wamekusanya ukafiri na maasi. Kafaru wa dhalamu, wamekufuru wakadhulumu. Hiyo ni jama'u baina al-kufri wal maasi, wamekusanya mambo mawili, ukafiri na ile dhulma ni maasi. Kwa vile wamekufuru na kufanya dhulma, Allah anasema lam yakunillah, hatokuwa Allah, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah kamwe hatowasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, na wala hatowaongoza katika njia ya kuelekea peponi. Imamu anasema lan yafu Allahu anhu qattu, Allah hatowasamehe, walan yahdiyahum, na wala hatowaongoza ila tariqi aljanna, kwenda katika njia ya peponi. Na kinachowafanya hawa wasiingie peponi ni annahum matu ala alkufri, kwa sababu wao wamekufa juu ya ukafiri. Msamaha utawathibitikia siku ya Kiyama wale waliotamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini mtu aliyepata bahati mbaya akafa katika kufuru, huyu msamaha wa Allah hataupata, kwa sababu ule ukafiri ndio Unaozuia kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema lam yakun llahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa, Allah hatawasamehe na wala hatawaelekeza na kuwaongoza kwenda katika njia ya kufika peponi, illa tariqa jahannam, isipokuwa atawaelekeza katika njia ya kuwafikisha ndani ya moto wa Jahannam. Illa, isipokuwa tariqa jahannam, atawaongoza na kuwapeleka katika njia inayowafikisha motoni. Khalidina fiha abada, watabaki ndani ya huo moto milele. Imamu anasema lan yahdiyahum, Allah hatowaongoza ila tariq, illa isipokuwa ila tariqi almuwassila, isipokuwa atawaongoza katika njia inayowafikisha ila jahannam, ndani ya moto wa Jahannam. Jazaan lahum, ikiwa ni malipo yao, jazaan lahum, ikiwa ni malipo yao, ala ma aslafuhu min alkufri wadhulmi, kwa kile walichokitanguliza kutokana na ukafiri na dhulma. Mukhalladina fiha abada, watabakishwa milele ndani ya huo moto. Hiyo ndio maana ya kusema illa tariqa jahannam, isipokuwa wataongozwa kwenda katika njia ya moto wa Jahannam. Khalidina fiha abada, watabaki ndani ya huo moto wa Jahannam milele. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo la kukaa ndani ya moto wa Jahannam limekuwa kwa Allah ni jambo jepesi sana. Wa kana dhalika ay takhliduhum, kuwaacha daima fi jahannam, ndani ya moto wa Jahannam, la yasibu alayhi, jambo hilo halina uzito kwa Allah, wala yasta'dhimuhu, na wala Allah hilo halioni kuwa ni jambo kubwa. Ndio maana ya kusema wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo la kuwaweka milele ndani ya moto limekuwa kwa Allah azza wa jalla ni jambo jepesi sana. Ay takhliduhum fi jahannam la yas'ub alayhi, kuwaweka daima ndani ya moto wa Jahannam si jambo gumu kwa Allah, wala yasta'dhimuhu, na wala halioni kuwa ni jambo kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema ya ayuha nnasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqq min rabbikum fa'aminu khayran lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fi as-samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Ya ayuha nnas, enyi watu. Hapo khitab, taarifa na maelekezo yanakwenda kwa watu wote, mu'minuhum wa kafiruhum, mu'mini wao na kafiri wao, yule aliyemkubali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yule aliyempinga na kumkataa. Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad ja'akum ar-rasulu bilhaqqi min rabbikum, kwa hakika amewajieni mtume. Qad ja'akum ar-rasul bilhaqqi, kwa hakika amewajieni mtume akiwa na dini ya haki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Faaminu khairan lakum, yakubalini aliyokuja nayo. Faaminu, basi yaaminini yale aliyokuja nayo, khairan lakum, imani yenu itakuwa ni bora kwenu nyinyi.
Khairan lakum, imani yenu itakuwa ni bora kwenu nyinyi. Wa in takfuru, na endapo mtampinga Allah azza wa jalla na mkamkataa na kumkufuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in takfuru, na endapo mtamkanusha Mtume, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, fa inna lillah, hakika ni vya Allah tu, ma fi samawati wal ard, vyote vilivyo mbinguni na vilivyo ardhini. Wa kana Allahu aliman hakima, na amekuwa Allah azza wa jalla ni mjuzi, anazijua hali za waja wake, ni mwenye hikma kwa yale anayowapangia. Imam alipokuwa akifasiri aya hiyo, ya ayuha nnasu qad jaakumur rasulu bilhaqqi min rabbikum, anasema ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum Muhammadun, amewajieni Muhammad. Ar-rasul anayekusudiwa hapo ni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum Muhammadun, kwa hakika amewajieni Muhammad bidini alhaqi, akiwa pamoja na dini ya haki, wa shari'ati as-samha, na sheria iliyo bora, wa shari'ati as-samha, na sheria iliyo bora, min indi rabbikum, kutoka mbele ya Mola wenu. Hayo ni maelezo ya Imam akifasiri aya hiyo, ya ayuha nnas qad jaakumur rasulu bilhaqqi. Ar-rasul anayekusudiwa hapo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, na neno bilhaqi ay bidini lhaqi, amekuja akiwa pamoja na dini ya haki. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ndiye anayethibitisha kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Haya sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye ndiye anayetuthibitishia kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah anasema yoyote atafutaye isiyokuwa Uislamu dini, yoyote atafutaye dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na utaratibu wake huo, na dini yake hiyo haitakubaliwa. Fahuwa fil akhirati min al-khasirin, na akhira mtu huyo atakuwa katika kundi la wenye hasara, kwa sababu amekufa na dini isiyokuwa ya Uislamu. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na dini ya haki kutoka kwa Mola wetu, Allah anasema faaminu, ikubalini dini hiyo, faaminu khairan lakum, ikubalini dini hiyo. Kuikubali dini hiyo ndiyo bora kwenu nyinyi. Ay saddiqu ma jaakum min indi rabbikum, yakubalini, saddiqu, yakubalini ma jaakum min indi rabbikum, yale aliyowaleteeni, yale aliyokuja nayo kutoka kwa Mola wenu. Yakunil imanu khairan lakum, imani kwenu itakuwa ni bora. Kama utaamini kingine kisichokuwa Uislamu, imani hiyo itakuwa sio bora, imani hiyo itakuwa ni shari kwenu siku ya Kiyama. Wa in takfuru, na endapo mtamkanusha Allah azza wa jalla na mkampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna lillah, kwa hakika ni vya Allah tu, ma fi samawati wal ardi, vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Wanadamu ni sehemu ndogo sana katika viumbe vya Allah. Endapo watu wakaamua kukataa, wakamkataa Allah, wakamkataa Sayyidina Muhammad, wakaikataa Qur'ani, kwa Mwenyezi Mungu hapungukiwi kitu, kwa sababu fa inna lillahi ma fi samawati wal ardh, kwa hakika ni vya Allah tu vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Imamu akifasiri aya hiyo aliposema wa in takfuru, anasema wa Tastamiru ala al-kufri, na kama mtaendelea juu ya upinzani na ukafiri, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mwenye kujitosha, hana shida na nyinyi. Fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika Allah azza wa jalla ni mwenye kujitosha, hana shida na nyinyi. Ndio maana fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni vyake vya mbinguni vyote na vya ardhini. Nyinyi mkikataa kumwamini hana shida. Imani faida yake inarudi kwa mwanadamu mwenyewe, sio kwa Allah azza wa jalla. Na ndio maana akasema fa inna lillahi, ni vya Allah tu, ma fi ma ni katika zile alfadhu al-umum, vyote vilivyokuwa mbinguni na vyote vilivyokuwa ardhini ni vya Allah. Ndio maana imamu akasema wa in tastamiru ala al-kufri, na endapo mtaendelea kwenye upinzani na mkaonesha upingaji dhidi ya Allah, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mwenye kujitosha, hana shida na nyinyi wanadamu. La yadhurruhu kufrukum, upinzani wenu na kufuru yenu haimdhuru Allah. Idh lahu ma fil kauni, pale vilivyokuwa vyote vilivyo ulimwenguni ni vyake, milkan, kwa kuvimiliki, wa khalqan, kuviumba, wa abidan, na kuwa viko chini ya utii wake. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakuacha kuwa Allah azza wa jalla ni mjuzi kuzijua hali za waja wake, ni mwenye hikma kwa yale anayoyapanga. Ay aliman au aliman bi ahwali alibad, anazijua hali za waja wake. Ndio maana ya wakana Allahu aliman. Aliman anajua nini? Aliman bi ahwali alibad, anazijua hali za waja wake. Hakiman, ni mwenye hikma, fima dabbarahu lahu, kwa kile alichowapangia. Allah ana hikma kufanya Uislamu kuwa ndio dini yetu. Tukiteua dini zingine zisizokuwa Uislamu, itakuwa tumeenda kinyume na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya maelezo hayo, Allah subhanahu wa ta'ala, aya inayofuata anaielekeza kwa Manasara wa Kristo ambao wao waliovuka mipaka kwa Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, mpaka wakafika pahala wakamtoa katika nafasi yake ya ubinadamu na kumpeleka katika nafasi ya umungu. Allah anasema ya ahlal kitab, enyi manasara. Ahlal kitab ya hapo sio Mayahudi tena, hapo ni manasara. Ya ahlal kitab, enyi manasara, la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu. Kuvuka mipaka kunaokusudiwa hapo ni katika jambo la Sayyidina Isa alayhi salam, pale walipodai kwamba yeye ni Mungu, wengine wakadai ni mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo ghuluw. Ghuluw maana yake ni kuvuka mipaka. Sasa Allah azza wa jalla anawaita ya ahlal kitab, enyi manasara, enyi mliopewa kitabu. Taurati wamepewa Mayahudi, Injili wamepewa Manasara. Na ndiyo maana sheria ikaruhusu hata kuwaoa Wakristo, kuwaoa Mayahudi, kula wanyama waliochinja. Kristo anaweza akachinja, Muislamu akala, Myahudi anaweza akachinja, Muislamu akala. Ni kwa sababu wao wamepewa vitabu kutoka mbinguni, pamoja na kuyatiatia maneno yao, lakini kichinjwa chao wakichinja, taamuhum wa taamuhum hillun lakum wa taamukum hillun lahum, chakula chao ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Maana yake kinachokusudiwa pale, yule mnyama watakayemchinja Mayahudi au Hawa wakichinja chinjo lao halifai. Kwa hiyo ya ahla alkitab, enyi manasara, la taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika kumsifu Isa alayhi salam, mukamtoa katika nafasi yake. Ndio ghuluwi inayokusudiwa hapa. La taghlu fi dinikum, msivuke mipaka katika dini yenu. Wala taqulu ala Allah, na wala msiseme kuhusu Allah azza wa jalla illa alhaq, isipokuwa semeni kilichokuwa kweli. Innama almasih, hakika Masih Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam, Rasulullah, ni mtume wa Allah, na wala sio mwana wa Mungu wala si Mungu. Kwa hiyo ya ahla alkitab, hii innama almasih inakupa nafasi na nguvu ya kufasiri ya ahla alkitabi, enyi manasara, sababu maelezo yanayokuja mbele yanahusiana na Isa alayhi salam, na Isa alayhi salam ni wafuasi wake ndio hao manasara. Imamu anasema akifasiri aya hiyo, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, anasema ya ma'shara an-nasara, enyi kusanyiko la manasara, la tatajawazu al-hadda, musivuke mipaka, fi amri dini, katika jambo la dini, biifratikum fi sha'ni al-masih, kwa kule kuvuka kwenu mipaka katika jambo la Isa, wadiai uluhiyatihi, na mkadai uungu wake, mkasema kwamba Isa ni Mungu. Msivuke mipaka mkafika huko. Na sababu ya Wakristo kufika pahala Nabii Isa alayhi salam kumwita Mungu ni kwa sababu ya kuzaliwa bila ya baba. Lile tendo la kuwa kazaliwa bila ya baba, wao wakalichukulia hilo kama ni hoja ya kumwita Isa ni Mungu. Sasa Allah mwenyewe anasema hapana, la taghlu fi dinikum, msivuke kiwango katika dini yenu. Huko mlikofika kudai Mungu sasa ni tajawuzul had, ni kuvuka kiwango. Ndio maana akasema Imamu, la tatajawazu lhadda, musivuke mipaka, fi amri dini, katika jambo la dini, biifratikum fi sha'ni almasih, katika kuvuka kwenu mipaka kuhusu jambo la Isa, wadiai uluhiyatihi, na kudai kwamba yeye ni Mungu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, ay la tasifu Allaha, na wala msimsifu Allah. La taqul, maana yake la tasifu Allah, msimsifu Allah bima la yaliqu, kwa kile ambacho kisichowiana, min alhululi, miongoni mwa Allah kuingia katika mwili wa mwanadamu, walitihad, na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na mwanadamu, watikhadhi sahiba, kumwambia Mungu ana mke, walwaladi, na ana mtoto. Wale waliosema Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, maana yake hapa wamemsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa asiyowiana nayo. Ukisema Isa ni mtoto wa Mungu, maana yake Mwenyezi Mungu umempa sifa ya kuwa na mke. Ndiyo maana Allah akasema wala taqulu ala Allahi illa alhaq, msimsifu Allah kwa sifa asiyowiana nayo, isipokuwa semeni ya kweli. Sasa ya kweli ni yepi? Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hayo ya kweli haya. Ile wala taqulu ala Allahi illa alhaq, alhaq ni nini? Innama almasih, hakika si vinginevyo mpakwa mafuta Isa ibnu Maryama ni mtoto wa Maryam, tena Rasulullah ni mtume wa Allah. Hapa ana sifa mbili Nabii Isa. Kwanza ni mtoto wa Maryam, Ongezea ni mtume wa Allah. Kwa hiyo si mtoto wa Mungu na wala si mwana wa Mungu na wala si Mungu. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah. Hii ndiyo haki ile aliposema wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Haki ni ipi? Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah. Hiyo ndio haki. Ukweli kuhusu Isa ni mtoto wa Maryam, lakini pia ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu anasema ma Isa illa rasulun min rusulillah, hakuwa Isa, ma Isa, hakuwa Isa alayhi salam illa rasulun, isipokuwa ni mtume min rusulillahi, katika mitume wa Allah. Walaisa ibn Allah, na wala si mtoto wa Allah. Walaisa ibn Allah kama zaamtum, na Isa siyo mtoto wa Allah kama mlivyodai nyinyi Manasara. Kwa hiyo kumwita Nabii Isa ni mtoto wa Mungu au kumwita Mungu ni madai yasiyokuwa na dalili, hayana hoja. Mwenyewe aliyemleta na aliyemuumba anasema innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah. Lakini pia wakalimatuhu, na ni neno lake Isa. Tunakubali sisi Waislamu kwamba Isa ni kalimatullah, ni neno la Allah. Kwenye Biblia wamesema kwamba Isa ni neno, na Uislamu unakubali wa kalimatuhu. Tunatofautiana tu katika kufahamu hiyo kalima, lakini Qur'ani inatuthibitishia kwamba Isa ni kalimatullah, ni neno la Allah. Sasa neno la Allah kivipi? Imamu anatueleza wa kalimatuhu, na ni neno lake, ni neno la Allah. Alqaha ila Maryama, aliloliweka kwa Maryam. Tunasoma kule katika sura Maryam, alitumwa Jibril alayhi salatu wassalam, akajifananisha kama mwanadamu, fatamathala laha basharan sawia. Jibril alitumwa akajifananisha kama mwanadamu, akapuliza katika kifua cha Mama Maryam alayhi salam, akabeba ujauzito. Sasa huu upepo uliopulizwa katika kifua cha Mama Maryam ndiyo hiyo kalima. Baadaye Allah alisema kun bashara, kuwa kiumbe, ndipo akawa Isa alayhi salam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika si vinginevyo, ay ma Isa illa rasulun min rusulillah, hakuwa Isa isipokuwa ni mtume miongoni mwa mitume ya Allah. Wa kalimatuhu, na ni neno la Allah, alqaha ila Maryama, aliloliweka kwa Maryam. Imamu anasema ai waqad khuliqa, na kwa hakika ameumbwa Isa. Waqad khuliqa, na kwa hakika ameumbwa Isa bikalimatihi ta'ala, kwa neno lake Allah mtukufu ambalo ni kun, kuwa, min ghairi wasita, min ghairi wasitati abi, pasi na kupatikana katikati ya baba wala nutfa wala mbegu ya uzazi. Wanadamu tumegawika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni Abul Bashar, ambaye yeye amepatikana bila ya baba wala mama, yeye kaumbwa kwa udongo tu. Lakini aina ya pili ya wanadamu ni Sayyidina Isa, amepatikana bila ya baba, na sisi wengine tumepatikana kupitia baba na mama. Kwa hiyo pale aliposema wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, imamu anasema waqad khuliqa bikalimatihi ta'ala, Isa ameumbwa kwa neno lake Allah mtukufu, kun, kuwa, Manasara hawa walipokuwa wanamuita kwamba Isa ni mtoto wa Allah kwa hoja kwamba kapatikana bila ya baba, Allah akawaambia kama ni hivyo basi mwenye haki ya kuitwa Mungu au mtoto wa Mungu ni Adam ambaye hana baba wala mama. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hiyo tukisikia kwamba wakalima Isa ni neno la Allah, kwa maana Jibril baada ya kumpulizia upepo huu bi Maryam, Allah akasema kun bashara, kuwa kiumbe, ndo akawa Isa alayhi salam. Kwa ni neno lenyewe ni kusema kun, kuwa kiumbe. Hiyo ndio maana Imamu akasema kwa maana waqad khuliqa likalimatihi ta'ala, Isa ameumbwa kwa neno lake Allah mtukufu, kun, kuwa, min ghairi wasitati abin, basi na kupitia baba, wala nutfa, wala mbegu ya uzazi. Wa ruhun minhu, na Isa ni roho kutoka kwa Allah. Wa ruhun minhu ay dhu ruh, ni mwenye roho. Mungu hana roho. Hapa Mwenyezi Mungu anakuthibitisha kwamba Isa ni mwanadamu kwa sababu ni roho kutoka kwake. Mungu hana roho, chenye roho kinakufa. Mungu hafi, kila chenye roho kinakufa. Allah subhanahu wa ta'ala hafi. Sasa neno kusema wa ruhu minhu ni kutaka kuvunja ile dhana ya Manasara kwamba Isa ni Mungu. Mungu hana roho, kila mwenye roho roho yake itatoka. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. An-nafsu al-mutma'inna ni roho, na hiyo ndio inayoadhibiwa, inahisi machungu, na hiyo ndio ambayo inahisi neema inaponeemeshwa. Kwa hiyo Allah aliposema wa ruhun minhu, na Isa ni mwenye roho kutoka kwa Allah, ni kiumbe chenye roho kutoka kwa Allah azza wa jalla. Anasema dhu ruhin mubtada'atin min Allah, ni mwenye roho aliyeanza kutoka kwa Allah. Wa huwa, na hiyo roho, atharu nafkhati Jibril, ni ile athari ya ule pulizo wa Jibril alayhi salam, fi sadri Maryama, pale alipopuliza katika kifua cha Maryam, haithu hamalat bitilka nafkha, pale alipobeba Maryam huo mpulizo, bi Isa, kumbeba Isa alayhi salatu wassalam. Kwa neno wa roho kwamba Isa ni roho, neno minhu kutoka kwa Allah, wanasema ilitumika hivyo, hiyo ni idafatu tashrif wa ta'dhim, kuonesha utukufu wa Isa. Haina maana kwamba roho ya Isa ndiyo roho iliyotoka kwa Mungu, roho zingine si za Mungu. Hiyo ni idafatu tashrif. Kusema ruhu minhu ni kuonesha sharafu ya Isa alayhi salam. Faaminu billahi wa rasulihi, faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mitume yake. Faaminu billahi wa rusulihi, muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mitume yake. Isa ni mtume na Allah ni mmoja tu. Ndio maana ya kusema faaminu billahi wa rusulihi, basi muaminini Allah na mtume wake. Imamu anasema aminu biwahdaniyatihi, ukubalini upwekee wa Allah, wasaddiqu rusulahu ajma'in, na wakubalini mitume wake wote. Wala taqulu thalatha, na wala musiseme miungu iko mitatu. Wala taqulu thalatha, na wala musiseme miungu ni mitatu. Ay la taqulu al-alihata thalatha, musiseme miungu ni mitatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mtakatifu. Allah ndiyo Mungu Baba, Almasih Mungu Mama, na Maryam Bikira Maria. Msiseme hivyo. Hiyo ndiyo maana ya wala taqulu thalatha, na wala msiseme kwamba miungu ipo mitatu, au mkasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu na Roho Mtakatifu. Al-Abu walibnu wa Ruhu Al-Quds. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu na Roho Mtakatifu. Msiseme hivyo. Mwenyezi Mungu anakataza kabisa. Imamu anasema fanahahum ta'ala 'anil tathlithi, Allah amewakataza manasara juu ya utatu, wa amarahum bitauhid, na akawaamrisha wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ni mmoja tu. Lianna alilaha munazzahu, kwa sababu Allah ameepukika ani tarkibi, na kupandanisha. Ikiwa tuna Mungu mwenyewe ana baba alafu ana mama yake, huyu sio Mungu. Mungu haiwezekani akazaliwa. Kabla hajazaliwa dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Kabla hajazaliwa mama yake dunia ilikuwaje? Sasa kama Mungu mwenyewe alikuja baadaye, dunia kaja kaikuta hii dunia, kabla yeye kuja alikuwa anaiendesha nani? Hiyo ni fikra ambazo hazina msingi. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anasema wala taqulu thalatha, na wala msiseme utatu wa Mungu, Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Msiseme hivyo. Hiyo ni nahyu, Allah anawakataza. Intahu khairan lakum, intahu khairan lakum, kama mtaacha hiyo nadharia ya miungu mitatu ni bora kwenu nyinyi kufanya hivyo. Intahau khairan lakum, ay intahau ani tathlithi, kama mtaacha na huo utatu, yakun dhalika khairan lakum, hilo litakuwa ni bora kwenu nyinyi. Innama Allahu ilahu wahid, hakika si vinginevyo Allah ni muabudiwa mmoja tu. Innama Allah, hakika Allah ilahu wahidun, ni muabudiwa mmoja, ay munfaridun fi uluhiyatihi, ni mpwekee Allah katika uungu wake. Laisa kama tazumuna, sio kama mnavyodai nyinyi Manasara, annahu thalithu thalatha, kwamba yeye ni watatu katika wale watatu. Mungu ni mmoja tu, Allah subhanahu an yakuna lahu walad, ametakasika Allah na kutokuwa na mtoto. Mtoto kazi yake mbili tu. Kazi ya kwanza ya mtoto ni kuendeleza ukoo. Watu wanatafuta watoto ili koo zao ziendelee. Mungu hafi. Kwa hiyo sababu ya kuendeleza ukoo haipo. Kwa hiyo sifa ya Mungu kuwa na mtoto haipo, kwa sababu Mungu hafi. Wale wanaokufa wanahitaji wazae ili vizazi vyao na koo zao ziendelee. Mungu sifa hiyo hana. Lakini sababu nyingine ya kuwa na mtoto, ukiwa mzee akusaidie, Mungu azeeki. Kwa hiyo hana sababu ya Allah azza wa jalla kuhitajia mtoto. Ndiyo maana akasema subhana, ametakasika Allah azza wa jalla an yakuna lahu walad, kuwa na mtoto yeye. Aitanazzaha Allah, ametakasika Allah an yakuna lahu walad, kuwa na mtoto. Kwa nini? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake yeye tu vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu amemiliki mbingu na ardhi, ni vyake, anavisarifu avitakavyo. Shida gani ya kuwa na mtoto? Mtoto ni mahitaji ya mtu ambaye ana mapungufu, anahitaji hata akiumwa ampate mtu wa kumsitiri na kumsaidia, kwa sababu anatuma mwanadamu, anatuma mali, akifa basi zile mali zake apatikane wa kurithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anavimiliki vyote vilivyokuwa mbinguni na ardhini, hana sababu ya kuwa na mtoto. Kwa hiyo nadharia ya Manasara kusema kwamba Mungu ana mtoto ni kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, tajiri mwenye mamilionea unampelekea msaada wa 10,000.
Unaenda kumtukana mtu ambaye ana uwezo wa kulisha mkoa mzima, unampelekea shilingi 10,000 na yeye unampa kama sadaka, manake umemtukana. Sasa Allah azza wa jalla anasema lahu, ni vyake yeye tu. Hiyo ni takhsis wal hasr, ni vyake yeye tu. Ma fi samawati wa ma fi al-ardh, vyote vilivyokuwa mbinguni na vyote vilivyokuwa ardhini. Wakafa billahi wakila, na yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi, na yatosha kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakila, kuwa ndiye mhifadhi na mtunza wa vilivyo mbinguni na ardhini. Hiyo ndio maana ya kusema wala taqulu thalatha, na wala msiseme kwamba Allah ni watatu katika miungu mitatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Msiseme hivyo. Innama Allahu ilahu wahid, hakika si vinginevyo Allah ni muabudiwa mmoja tu. Subhana, ametakasika Allah, ameepukika Allah an yakuna lahu walad, kuwa na mtoto. Mwenyezi Mungu hana mtoto. Wakafa billahi wakila, na yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiyo mtunzaji na mwenye kuhifadhi. Tamko hilo wakafa billahi wakila, maana yake ni tambihun, ni kutoa angalizo ala ghinahu anil walad, juu ya kujitosha kwake Allah kutohitajia mtoto. Ai, kwa maana kafa Allahu an yaquma bitadbiri makhluqatihi, yatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuendeleza mpangilio wa viumbe vyake, wa hifdhiha, na kuvihifadhi viumbe vyake. Fala hajata lahu ila waladin mu'in, Mungu hana shida ya kutaka mtoto wa kumsaidia. Mwenyezi Mungu amejitosha katika kusimamia ufalme wake na wala hana shida ya kuhitajia mtoto. Mwanadamu anahitajia mtoto kwa sababu anataka mali zile, akizeeka anamtuma nenda nyumba fulani, sijui toa ngoma, sijui wapi, ukachukue kodi ya nyumba. Sasa Mungu hana mambo hayo. Mungu hazeeki, hashindwi kusimamia mambo yake ya duniani wala ya mbinguni. Kwa vile hashindwi, hana haja ya kutafuta msaada. Allah anaendelea kusema lan yastankifa almasihu an yakuna abdan lillah, lan yastankifa almasih qatu, Isa hatonyanyapaa, hatojisikia vibaya. Lan yastankifa almasihu, Isa hatojisikia vibaya an yakuna abdan lillahi, kuwa mtumwa na mja wa Allah. Hanyanyapai. Kunyanyapaa maana yake ni ile kujisikia vibaya. Isa kamwe hatojisikia vibaya yeye kuitwa mja wa Allah. Imamu anasema lan ya'nafa wa yatakabbara almasih, hato nyanyapaa wala kuwa na kibri Isa alladhi, ambaye zaamtum, nyinyi mmedai annahu ilahun, kwamba yeye ni Mungu. Isa kamwe hatonyanyapaa an yakuna abdan lillahi, kutokuwa mja wa Allah. Wala almalaikatu almuqarrabun, wala malaika waliosogezwa kwa Allah hawatajisikia vibaya vile vile na wao kuwa waja wa Mungu. Na hii ni kwa sababu Allah ameyasema haya. Makuraishi mushiriki la Arab walisema malaika ni banatullah, hawa malaika hawa ni mabinti wa Allah, kama walivyosema Nasara kwamba Isa ni mtoto wa Allah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu lan yastankifa almasihu, Isa hatonyanyapaa an yakuna abdan lillah, kuwa mja wa Allah.
Kujisikia vibaya. Kujisikia vibaya maana yake ni mtu kuona kama vile umemvunjia heshima. Kwa mfano, mtu ajui hajasoma, hujasoma bwana, anakasirika, na mimi sijasoma. Sasa ile kukasirika na kujisikia vibaya kwa sababu umempa sifa ambayo inayowiana na yeye, kweli hajasoma, utakiwi kujisikia vibaya. Sasa na Isa ni mja wa Allah, hawezi akajisikia vibaya. Kwa nini anaambiwa yeye ni mja wa Allah, sio Mungu? Lan yastankifa al-masih an yakuna abdan lillah wala almalaika, ay walan yastankifu almalaika an yakunu ibadallah. Na vile vile hawatojisikia vibaya malaika kuwa wao ni waja wa Allah. Waman yastankif an ibadatihi, na yoyote yule atakayenyanyapaa kumwabudia Allah. Waman yastankif, na yoyote atakayenyanyapaa an ibadatihi, akaacha ibada ya Allah, wayastakbir, na akafanya kibri, akajiona yeye yupo juu, fasayahshuruhum ilayhi jamia, wote hao Allah atawakusanya kwake. Fasayahshuruhum ilayhi jamia, Allah wote hao atawakusanya kwake siku ya Kiyama. Atawauliza, niambieni kilichowafanya nyinyi mjisikie vibaya kuitwa waja wa Mungu kitu gani? Hiyo ndiyo maana kwamba waman ya'naf wa yatakabbar, yoyote yule ambaye atakayenyanyapaa na kufanya kibri an ibadati llahi subhana, akaacha kumwabudia Allah aliyetakasika, fasayab'athuhum Allahu yawma alqiyama au fasayab'athuhum yawma alqiyama, Allah atawafufua wote hao siku ya Kiyama, lilhisabi waljazaa, kwa ajili ya hisab na malipo. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini sasa baada ya kufufuliwa, wa amilu salihati, na wakayafanya matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, Allah atawakamilishia malipo yao. Fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale ambao walioamini na kuyafanya matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, Allah atawakamilishia ujira wao, malipo yao. Neno yuwaffihim maana yake atawapa malipo yao sawa sawa na utendaji wao, kitu ambacho hakipo kwa wanadamu. Mwanadamu anaweza akakuajiri akakupa kazi, mshahara atakaokupa haufanani na utendaji wako wa kazi, isipokuwa amekukadiria tu. Lakini Allah siku ya Kiyama wale waumini watenda mema atawalipa sawa sawa na ule utendaji wao hapa duniani. Ndio maana akatumia kitendo hicho, fayuwaffihim ujurahum, atawapa sawa sawa, kwa maana ujira atakaopewa mtu siku ya Kiyama ni sawa sawa na utendaji wake. Unaweza ukafanyishwa kazi ya kulipwa milioni 1 ukapewa 300,000. Sasa hii ni ujira usioendana sawa na utendaji. Sasa Allah azza wa jalla anasema fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, qiyama, ama wale waliomuamini Allah hawakutosheka na imani tu, wa amilu salihat. Kwa hiyo baada al-iman amal, imani peke yake haitoshi. Kuzaliwa mtu Muislamu akabaki na Uislamu tu, akawa hana matendo mema, hana amali njema, yeye yupo tu ni Muislamu, imani hii haitoshi. Mwenyezi Mungu anasema amma alladhina amanu wa amilu salihat, kwa sababu hii fayuwaffihim ujurahum, utapewaje kamili malipo wakati hujafanya? Imani tu haina malipo. Siku ya Kiyama yule aliyekuwa mimi nilikuwa Muislamu duniani, je, ulifanya amali njema? Toka nizaliwe mpaka ninazeeka mpaka ninakufa sijapata kufunga, sijapata kuswali. Wewe huna malipo. Ni kweli ulikuwa na imani, lakini huku leo unalipwa watu waliofanya amali, wewe hukufanya, na kama hukufanya huna malipo. Kwa hiyo pepo hutoipata, kwa sababu hakuna amali.
Hakuna malipo bila ya amali. Waswahili wana lugha yao, asiyekula na asiyefanya kazi na asili. Sasa haiwezekani ukaingia peponi bila ya amali. Kwa hiyo Allah anasema fa amma alladhina amanu wa amilu salihat, ama wale walioamini na wakatenda matendo mema, fayuwaffihim ujurahum, Allah atawakamilishia thawabu zao. Ay yuwaffihim thawaba a'malihim, atawakamilishia thawabu za matendo yao. Si hivyo tu, wayaziduhum min fadli, na atawaongezea kwa fadhila zake. Hata kazini wafanyakazi, kuna mfanyakazi bora, mwaka ukiisha kuna watu wanapewa zawadi kwa sababu tu ni wafanyakazi bora. Ima aliwahi kazini mapema mwaka mzima, au mtiifu kuwasikiliza viongozi wake, anapewa ofa yule. Kwa hiyo siku ya Kiyama, pamoja na thawabu za amali, lakini kuna malipo ya ziada. Na huu ni utaratibu Mwenyezi Mungu anatuelekeza. Hata mtoto wako yule anayekutii zaidi anatakiwa huyo atangulizwe kuliko mwingine. Qur'an inatufundisha watu hawafanani katika utendaji kulingana na juhudi zao wanazozitoa katika kuyasimamia mambo. Hawa Mwenyezi Mungu anasema wayaziduhum min fadlihi, na atawaongezea kwa fadhila zake. Imamu anasema bi'itaihim, kwa kuwapa hao ma la ainun ra'at, kile ambacho jicho halijapata kuona. Wataoneshwa mambo ambayo jicho halijawahi kupata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala halijawahi kuingia katika moyo wa mtu. Wataoneshwa mambo ambayo moyo haujawahi kufikiria kwamba duniani kuna kitu kama hiki. Sasa hii ni ziada, utaingizwa peponi. Ile kuingizwa peponi ushalipwa thawabu zako za yale amali zako. Sasa ukifika peponi unaonyeshwa mambo ambayo hujapata kuyaona. Sawa. Unayasikia mambo hujapata kusikia. Unayafikiria mambo katika moyo wako hujapata kufikiria tokea uumbwe. Sasa hizi ni ziada. Na katika aya nyingine ziada imefasiriwa kwa maana ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kulipwa watu amali zao, ya ziada ni kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala peponi. Wa amma alladhina stankafu wastakbaru, ama wale ambao walionyanyapaa wakainyanyapaa ibada ya Allah na wakajiona kwamba wao ni bora, ndio istakbaru, wakafanya kibri. Kibri maana yake ni kujiona wewe bora kuliko wengine, ndio kibri. Fayu'adhibuhum adhaban alima, Allah hawa atawaadhibu adhabu iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na kibri tukaacha ibada. Wewe ukiwa sio mfanya ibada, maana yake una kibri, unamfanyia kiburi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hatakuacha salama. Fayu'adhibuhum, Allah atawaadhibu hao adhaban alima, adhabu yenye kuumiza. Neno alim maana yake ni mu'lim, yenye kuumiza, na hakuna adhabu yenye kuumiza isipokuwa ni moto. Imamu anasema wa amma alladhina anfau, ama wale ambao ay anafu, walio nyanyapaa, wataadhamu, na wakajiona kwamba wao ni bora, mimi siwezi kufunga bwana, nina shida na dhiki mimi. Wanaofunga ni watu ambao vipato vyao duni, mimi sifungi, mimi sina sababu ya kuswali. Ndio taadhamu, waliojiona bora an ibadatihi, wakaacha kumwabudia Allah. Allah anasema fasayuadhibuhum adhaban muji'an shadida, Allah atawaadhibu hao adhabu yenye machungu kubwa. Wala yajiduna lahum min dunillah, na hawatampata hao kinyume na Allah waliyan, mwenye kuwatawalia, wala nasira, wala mwenye kuwanusuru na adhabu ya Allah. Ay laisa lahum man yatawallahum, hawatakuwa Kesho tutamaliza Sura An-Nisa.